Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ni kuwa na msemaji maofisa habari wa Young Africans Ali Kamwe ambaye tayari ameshatia timu hapa bwana. Ali Kamwe, karibu tena.
Shukrani ndugu yangu. Kwema?
Shwari, umevaa ile jezi ambayo mimi naikubali.
Jezi ya haya eh?
Hii ya rangi hii naikubali.
Hii unaikubali?
Ujaja na nyingine sasa.
Ni bora wewe Mwenyezi Mungu amekufanya kifua chako hakina unafiki. Kuna wengine wanasemea chooni.
Ah!
Yanga wana jezi kali akitoka anakaza.
Yaani mtu anajificha.
Bora wewe ndugu yangu umesema.
Bana, toka inatoka. Tangu inatoka hiyo mimi niliona. Unajua watu wanajua vitu vizuri.
Ulikubali?
Watu wanajua vitu vizuri.
Bwana huyu Sheria Ngoi, Sheria Ngoi bwana hana baya.
Nasikia 2023 2024 inatoka hivi karibuni.
Huyu sio
Naona kasema
mzigo tayari. Sio yani bado kutambulishwa tu kaka.
ya
Huyu Sheria Ngoi bwana.
Mapema.
Sio mbunifu wa laptop huyu. Changanya rangi hila. Huyu mtaalamu anafikiria. Sasa kuna wabunifu wengine laptop. Hop. Hiyo na hiyo. Ndio watu wa jezi zile.
Bana, umeanza mbwembwe mapema sana bana.
Bwana, mzigo huu umefika mapema na umeisha. Jezi za kimataifa hizi.
kwa uji mwingine
Umefika, hii ilikuwa ni special edition. Ilikuwa ni toleo maalum kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Tukatoa pisi chache. Kwa jezi ilikuwa liko limited. Tukawatangazia wanachama wetu pale. Jezi zikauzwa shilingi 50,000 kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mchezo wa mpira wa miguu nchi hii. Jezi kuuzwa 50,000 na zikaisha ndani ya masaa 24.
Bwana.
Lakini huoni kwamba hamjawatendea haki wanachama wenu, sababu walikuwa wanaziulizia jezi na mpaka sasa hivi wengine wanaziulizia, ambao mnavaa ni wachache tu.
Sisi wanachama wetu wameelewa maana ya special edition, toleo maalum. Kokote duniani toleo maalum lina limited, yani lina package yake chache kwa sababu huwezi
Kwa hiyo ilikuwa ni limited edition
umeona kwa mfano juzi Liverpool wametoa jezi zile za LeBron James.
collaboration na LeBron James.
Ile ni piece chache. Kwa sababu unajua kwenye msimu tunaye mdhamini mkuu. Unaelewa bwana, ambaye jezi zake tunakosa zivaliwe kwa wingi. Lakini ikija matoleo maalum kama haya, pieces zinakuwa chache kwa ajili ya toleo maalum.
Ah.
Tulifanya pia hivyo kwenye kumwenzi hayati Julius Kambarage Nyerere, tukatoa limited edition, watu wakanunua wakavaa. Sasa hii ni ya kimataifa. Na hata nyewe mnatuona, yani mtu ukivaa tu jezi unabadilika yani. Unakuwa kimataifa
Unabadilika.
na kwa mzungu
Ukivaa tu hii jezi, ukivaa tu.
Bana, safi sana. Kwa na kuweka sawa kidogo, manake umekuja umeshambuliwa mno hapa. Mwanao Job alikuwa anataka
Kwa hiyo nimemtoa Edo chini, alikuwa anataka kupanda. Hakuna amekaa hivi, wewe vipi wewe ni mpira tu.
Kumbe legendari umekuja saa nyingi, sisi tunakuulizia huku legendari, kumbe ulikuwa chini kule.
Bwana nimemkuta chini anawaza, nikamwambia ni mpira tu ndugu yangu.
Yeah. Leo legendari ameshikwa pabaya jamani.
Tukamwambia sisi tulikuwa tunajua.
Ndio.
Sisi tulikuwa tunajua. Sisi tulikuwa tunajua kwamba huyu tembo juu ya mti atashuka tu.
Atashuka.
Yaani ilikuwa ni swala la muda. Yaani ilikuwa ni swala la muda.
lakini si bado na mchezo mmoja.
Umeshika mkono gani kaka? Yaani pale Etihad umeshika mkono gani?
Bana, hiyo mkononi kabla haijachezwa huwezi kuelewa utaipata ama utaikosa.
Asielewa ni hao, sio Pep Guardiola bwana.
Bana Ali, kwanza poleni bwana. Toka Tunisia kule, pigwa na baridi, unapigwa uwanjani, mwanzo mbaya katika hatua ya makundi, sasa mnaelekea kwenye mechi nyingine.
Pole yako bwana tumeipokea.
Ndio.
Lakini haukuwa mwanzo mbaya kwa Young Africans pekee. Juzi baada ya mechi nilitoa takwimu ambayo ilikusanya mechi za Champions League na Confederation. Nikawaambia kwenye Confederation kumechezwa mechi 8, Champions League kumechezwa mechi 6 kwenye mzunguko wa kwanza. 6 kwa sababu kuna timu nyingine zilikuwa zinacheza kule Club World Cup, yes.
Kabla dunia.
Kwa hiyo kwa mechi 6 tu. Kwa hiyo ukijumlisha hapa kuna michezo 14. Hii michezo 14 Ahmed, ni timu moja tu iliweza kushinda ugenini. Moja tu. Belouizdad walimfunga Zamalek kule Misri, ndio bwana?
Yeah.
Unatoa bakia mechi 13. Timu 4 ndio zilimanage kupata sare. Pyramids ikiwepo hapo, ASEC ikiwepo, yaani ukijumlisha kule Champions League na Confederation.
Nashirikisha.
Timu 4 zikapata sare.
9.
9 zote zilizokwenda ugenini zilifungwa. Kwa hiyo pole shekhe, sisi tumeipokea na kwa niaba ya wenzetu 8.
Wenzetu 9 hiki.
Sisi tuna 9 na wenzetu
Ndio.
Na wenzetu 8.
8 tumepokea. Lakini somo unalipata hapa Ahmed, kwenye group stage, fanya ufanyavyo, hesabu zako zisicheze vibaya kwenye uwanja wako wa nyumbani.
Nimepokea kwa ujumla.
Angalia kundi letu, si kundi D sasa hivi. Anaongoza Mazembe, kampiga Bamako 3 Lubumbashi.
Anafuatia Monastir kampiga Yanga 2 Tunisia. Kwa mzunguko wa pili unaweza kubadilisha mambo. Si ndio bwana? Kwa hiyo group stage cheza sana mechi zako za nyumbani. Na hiyo ndio sababu niko hapa kuzungumza na mashabiki wa Young Africans. Sisi kabla ya mechi ya Monastir tulikuwa na Edo. Sasa hivi ukizungumza kama mtaje Edo. Anapitia magumu mengi. Kwa kidogo namfariji ajione yuko live.
Ndio.
Tulikuwa naye kule Tunisia. Siku moja kabla ya mechi ya Yanga palipigwa mechi pale ya Express de Tunis na El Merreikh. Uwanja ule ule Olympic Rades.
Ndio.
Bwana wale jamaa, unajua mimi nilienda Sudan, nikafikirigi Al Hilal wanashangilia. Wale Al Hilal wanashangilia kikundi fulani hivi kwenye jukwaa fulani hivi.
Wachache.
Ndio wanashangilia, ndio wana vibe. Bwana Express uwanja wote.
Do.
Na sio kwamba wanapoa. Unajua sisi kwa mfano mashabiki wetu Tanzania, mtu anaweza akashangilia akifika dakika 30 hamna goli kwanza anatulia. Ah, vipi hapa? Ikifika dakika 70 ndio kabisa anavurugwa. Lakini mpaka nafika dakika 90 ile ngoma bila bila na wale jamaa hawajakaa. Wako juu muda wote. Dakika 95 kamba. Maana yake ni kwamba ile motisha, ile ari waliokuwa wanaisukuma kwa wachezaji, bwana, hapa hakuna kukata tamaa hapa.
Mpaka filimbi ya mwisho.
Tunakwenda mpaka filimbi ya mwisho, ikawasaidia dakika 95 wakapata goli. Kwa hiyo nimekuja kuambia mashabiki wa Young Africans, mchezo wetu wa TP Mazembe pamoja na yote yanayozungumzwa, Yanga tunaandaa hiki, tunafanya tunafanyaje, mchezaji wa 12 kwenye mchezo wa nyumbani ni mchezaji muhimu kweli kweli, kwa sababu tayari mfano tumeushuhudia tu wiki iliyopita, wakija wakishangilia wakatengeneza morali, hakuna kinachoshindikana. Kwenye ile mechi sio uliangalia, hebu tulikuwa tunaangalia nayo, El Merreikh walikuwa better kuliko Esperance in terms of performance.
Yeah, niangalie.
Wale El Merreikh walikuwa bora in terms of performance kuliko Esperance, lakini kwa ile Esperance ya kutoka mchezoni hawezi kusimama. Ukisimama unasikia watu 60,000 huko wanazomea, inuka twende. Kwa hiyo hauwezi, yani hauwezi kukaa tu kwa sababu sasa hapa hii mechi tushazidiwa, hakuna. Kwa mchezaji wa 12 yuko na faida kubwa kubwa sana uwanjani.
Sasa Ali, umeshazunguka, umeona mazingira ya ugenini vile ambavyo timu mwenyeji inapata support kubwa sana, na kusema kweli kuja kuibadilisha hii hali ya mashabiki wa soka Tanzania leo ama kesho ni ngumu. Nafikiri njia nyingine ambayo inaweza ikatumika ni ipi? Kwa sababu wanajaa kweli uwanjani, lakini mwenyeji anakuwa kama yuko ugenini.
Mimi nikwambie kitu bwana. Yes, cha kwanza ambacho sisi tujivunie kwenye mpira wetu, cha kwanza kabisa, sisi tuna mashabiki wanaopenda sana mpira.
Yeah.
That's why wanajaa kiwanjani.
Yeah.
Lakini vitu hivi vinatokana na culture yenyewe ya nchi. Kwa mfano nchi za Kiarabu, ile kushangilia ni jambo ambalo halikuanza fumba na kufumbua. Culture yao kuanzia hata kwenye mipira ya mtaani. Yaani culture yao ya kupenda vitu kuvishangilia kwenye football, passion yao na football imepitiliza. Kwa sisi huku, cha kwanza mtaji wa mashabiki kupenda mpira ni mtaji mkubwa. Sasa tuna transform vipi huu mtaji kwenda kuwa na impact kwenye pitch? Unajua hatuwezi kushangilia kama wale Waarabu wanashangilia yao moja shaka, wanaweza wakasimama wote alafu wakaanza kurukaruka, ukasikia tu
Wote.
Yeah.
uwanja ki unajua yani unajua Ukienda pale Kongo wao ni mabendi tu.
Kishindo.
Unaelewa bwana? Yaani mabendi, yani Kongo wewe, Kongo kwa mfano ukiwa nje ya uwanja, unaweza kuja nani huko na kuna show ya muziki huko.
Pigwa bolingo pale mwanzo mwisho.
Labda Platinum ana perform huko ndani. Yaani unasikia tu matarumbeta, unasikia mangoma Kongo. Kwa kila sehemu kuna culture yake ya kushangilia. Sisi Tanzania nafikiri tukae chini tuanze kutafuta sasa. Yaani watu wetu wanashangilia kwa namna gani?
Namna gani?
Hauwezi ukawarusha, wala wapige ngoma, sisi tunachanganyaga huko.
Ndio.
Kuna wengine wanafika hapa na mavuvuzela, kuna wengine na mafilimbi, kuna wengine wanapiga ngoma, kuna wengine wanarukaruka.
Yes.
Yani hatujapata ile formality kwamba kushangilia kwetu ni staili hii. Ndio tunafanyia kazi. Mimi nilianzisha hiki vile vikundi, ndugu yangu Job kila siku anatumia message za kinafiki. Bwana vikundi vimefikia wapi? Kila siku ana message za kinafiki. Lakini mwambie Job, jambo la kutengeneza hamasa ya mashabiki kushangilia pamoja uwanjani, hata mimi siku nalizindua niliwaambia sio jambo nategemea kufanikiwa labda msimu huu.
Yeah.
Inachukua muda mpaka watu wazoee, waelewane pamoja, waelewe nyimbo, utengeneze wale cheerleader. Tena Tanzania kuna shida kwenye kutengeneza wale cheerleader wale. Yaani wale wanaoongoza wale. Unaelewa bwana? Ndio kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo
Wale wanaovua mafulana waangalii mpira.
wale ambao waangalii mpira wale ni cheerleader, kazi yao ni kuimbisha, kutoa signs hivi nyimbo hii sasa hivi nini nini wale. Kwa hiyo ni jambo linahitaji muda George, sio jambo unafika tu pale Jangwani, kesho tutaimba nyimbo hii. Watu wameshaimba nao hapo. Ukifika Jangwani mechi inaanza dakika ya 6 mmewekwa, wale watu waimbishe.
Yeah, unafikiri changamoto
Tena wanakugeukia.